Tu. Hii mambo umesikia, na kwa sababu uliitaja pale ati iko mtu anagawanya ati kitu anasema kitu inaitwa Mount Kenya East na Mount Kenya West. Mimi nimesimama hapa, huyo kijana ambaye anapiga mdomo sana, wanafanya kazi na Lee. Huyo kijana alikuwa amejaribu kusimama bunge toka 2002, akajaribu kiti ya kansula akawekwa chini na mama moja hapo. 2007 akajaribu chini, 2013 chini, 2017 chini, 2022 hii mtu unaona anaitwa Kasongo ndiye alinipembeleza mimi, akaniambia hii mtu ameumia sana, patia yeye tikiti ya DP. Nikamwambia huyu namjua sana, hawezi pita, hakuna hawezi pita, unajua kwa sababu ya mdomo, hajui kuongea na watu. Huyu Kasongo akanipembeleza tu, akaniambia tafadhali JB, hii mtu anataka sasa kufanya ati tufanye nomination ya chama yangu ya UDA na mimi najua ataanguka, mpatie tu aende, ashindwe kule mbele. Mimi nikaambia Ruto ni sawa tu mtume kwangu. Lakini nikajiuliza, nitapatia mtu tikiti alafu aende aanguke? Kwani hata wewe Ruto unanichukua namna gani? Si ananibeba ufala sana? Ati ananiambia chukua huyu kwa sababu wewe unajua naangukaga huko kwenu. Like wewe chukua tu mpatie tikiti aende akaanguke huko. Sasa mimi nikarokota kijana, sinaona ni kirefu sana. Karokota nikapeleka kule kwa wananchi, naambia hapana, tupanda tumia lugha nzuri pole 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 pole. Kijana akarudi akapata kiti.